Uingie ndani ya moyo wako, funika macho yako, alafu tafakari kwa kina kutoka ndani. Kristo anataka aumbike kwa upya ndani yako, uweze kubadilisha maisha yako tangu leo uitwe mtoto wa Mungu. Ninaomba ukiwa hapo ulipo utanifuatisha maneno haya kwa imani kabisa kutoka ndani ya moyo wako, maombi haya, ili tuweze kuomba pamoja. Basi wewe uliyeko hapa, naomba tuweze kuomba pamoja. Naomba zile maiki za msaada tafadhali kwa ajili ya watu hao. Tuombe kwa pamoja, ninyi ambao mko hapa mbele. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, nakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Leo namkataa shetani na kazi zake zote.
Leo namkataa shetani na kazi zake zote.
Ninakupokea Yesu uwe Mwokozi na Bwana wa maisha yangu.
Nakupokea Yesu uwe Mwokozi na Bwana wa maisha yangu.
Ninakuhitaji uyaongoze maisha yangu tangu leo na hata milele.
Ninakuhitaji uyaongoze maisha yangu tangu leo na hata milele.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Asante Yesu kwa kunipokea.
Mimi leo nimekuwa mtoto wa Mungu.
Mimi leo nimekuwa mtoto wa Mungu.
Tangu leo si mali ya shetani tena.
Tangu leo Si mali ya shetani tena.
Mimi ni mali ya Mungu.
Mimi ni mali ya Mungu.
Ninajikabidhi kwako Mungu wangu.
Najikabidhi kwako Mungu wangu.
Unilinde, unihifadhi na kunitetea.
Unilinde, unihifadhi Na kunitetea.
Shetani hana nguvu tena juu yangu.
Shetani hana nguvu tena Juu yangu.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu Kwa kuniokoa.
Amen.
Amina.
Basi wakati huu nitaendelea kuomba kwa ajili yako. Naomba msaada wale watu wengine kuweka mikono juu ya watu hawa na kuomba kwa ajili yao. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwaminifu sana, Baba uliye nguvu za wote wanaokukimbilia, umesema wakutumainio wewe ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa hata milele.
Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza jina lako, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Kaweza Bwana.
Kristo uliye hai, tazama sasa katika sana wakati huu ninamkabidhi mikononi mwako mwanao ambaye amekiri kwa kinywa chake ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Baba, katika jina la Yesu ninamweka mama huyu mikononi mwako Bwana Yesu, kaweze kumsaidia na kuweza kumtetea katika jina la Yesu. Ninaenda kuvunja kila nguvu za giza, ninaenda kuharibu kila mamlaka ya kuzimu, mapepo, majini hayana nafasi katika jina la Yesu.
Kristo mwaminifu, ninakuomba sasa, simama pamoja naye mwanaume huyu, simama pamoja naye mwanamke huyu, ukampigania na kumtetea na kuziharibu kazi zote mbaya na kila tumaini la uharibifu likatoweke katika maisha yake, bali Bwana tumaini lako la uzima likawe pamoja naye katika damu ya dhambi, damu ya uharibifu, damu ya uovu, damu yoyote na shauku ya dhambi ninavifisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ninavunja kila nguvu za giza, hazina mamlaka tena kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho kinamtesa kuanzia sasa kikaachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mwana wa Mungu toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yake. Chochote kinachomtesa katika jina la Yesu, ondoka, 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 moto, moto, moto Yesu, moto, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, nafungua kwa ajili ya ufalme, nafungua kwa jina la Yesu, moto kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaviangamiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kitu ambacho adui alikipandikiza ndani yako sasa likaonekane katika maisha yake yote, popote anapopita, uweza wako na nguvu zako ikaambatane pamoja naye. Ninaomba uachilie nguvu za Roho wako zikamkamate kwa uweza wako.
Mwanadamu aliye hai, Mungu wetu, katika jina la Yesu uponyaji, Mungu unakusaidia, Mungu mtakatifu kuweza katika jina la Yesu.
Asante kwa kuponya roho yake, asante kwa kuponya nafsi yake, kwa jina lako takatifu. Ee Bwana, tunakuhitaji Mungu wetu na Baba yetu, tawala kwa uweza wako na kwa nguvu zako katika jina.
Ninaharibu nguvu za shetani, Mfalme haleluya,